Sasa ukaangalia kwanza ukisikia unacheka, kwa hiyo tabasamu yako. Safi au tu mwana. Unapendeza mpaka kesho. Kumbe unapendeza kama ukicheka.
Nisiumie, machozi yatazidi, nsijizuie. Bora ingekuwa ndoto inipitie, siwezi amini leo haupo nami, sio dogo. Sina nguvu hata vipi nihadithie, watalibebaje ndugu zangu mie? Majonzi, huzuni utuachie, Baba pumzika kwa amani. O Mungu, nakuomba Baba uliye juu, nusuru. Naona mzito mtihani huu, takwendaje? Shapoteza kiongozi mkuu, mbele kiza totoro. Kama ningeweza ningekuomba Mola angerudi, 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 oh. Angerudi, hamna kama yeye. Mola angekuomba.
Tuko hapa jamani, kwa hiyo yule ambaye anatufahamu, tuko hapa pamoja na familia, mke wangu pamoja na wanangu, watoto zetu hapa, watoto wa mkubwa wangu Elvis, kama vile mnavyomfahamu mwenyewe kiongozi. Tunapata wakati mzuri sana hapa Friday night here. Baada ya makazi tuliamua tuje huku kupata wakati mzuri pamoja na familia, kwa sababu nyumbani hakuna mambo mengine ya kufanya. Kwa hiyo tumeamua kuleta watu huku tuenjoy, tuone mazingira jinsi yalivyo. Niwasi kwa yeyote yule ambaye hajawahi kuja maeneo kama haya aweze kuja kushuhudia mwenyewe na macho yake binafsi, aje kuona mazingira jinsi, angalia majumba marefu hayo jinsi yalivyo. Jamani, Mungu atupe nyingine nini? Kipindi unapata wakati mzuri, njoo pamoja na familia yako muenjoy maisha. Mleni bata jamani, jamani, mleni bata ndugu zangu. Kwani mnajibania ndani ya manyumba? Come on guys, njoo tu enjoy maisha, tule bata pamoja jamani. Kuna raha ya kushinda hii. Ulimwengu maisha mafupi haya ndugu zangu. Njooni, njooni, karibuni nyote, karibuni, karibuni nyote, karibuni.
Oh, na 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 na. B-boy B. Na vile unanikoshaga
So guys, tuko hapa.
Jina lako kwanza.
So kwa majina naitwa Siku Esperance, niko mtoto wa Banyindu, mwipo wa Babembe, ndo mimi hapa. So na niko mwelekazi wa Barega, so sio mchezo kukwa mwelekazi wa Barega, eh? Kubarega kuko ba big boy. So tumekuja hapa kuangalia mazingira yanapendeza, mazingira yako freshi, na kama unaona unataka njoo ujiunge pamoja nasi, uje furahi mazingira mazuri, eneo nzuri za kupendeza. Ndugu zangu mliopo mbali, sehemu nyingine, state nyingine, muje kwenye state ya Boise, Idaho.
Ya, nyote karibuni.
Nyote karibuni, mje tusherekee pamoja. Niko na mbaba wangu hapa anaitwa Chance Leonard.
Ya, njooni, njooni nyote tule bata.
Huyu ndo mume wangu. Niko naye watoto watatu, wanne hayuko hapa, yuko sehemu nyingine, la msijali, mtamuona hivi karibuni. Na watano yuko njiani.
Sugar, sukari
Ya Mungu mengi.
Na watano na wasita yuko njiani, msijali. Ah, bila kosa ya kusema.
kuone, usijefanya mwenzako nsonone.
Watu mnaongea kama manyumba.
Okay.
Sema hi guys, my name is Lydia.
Are you ready now?
Sema sasa, sema kama sema nitaenda kuzia nani hapa.
Okay, say now, baby. Okay. I will buy you something big.
Say my name is Lydia.
I want chicken nuggets.
Sema kwanza jina lako.
Okay, chicken nuggets.
Nasema hi guys, salimia kwanza watu.
Okay, now say now.
Sema hi guys, sema na mkono.
Hi guys. My name is Lydia.
Hi guys. Hi guys.
Toa mikono kukino.
Loud, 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 baby.
Fanya hivi. Ikala kupostere ka hivi kisha sema hi guys.
Say hi guys.
Nataka kuone wende.
Hi guys, my name is Elvis, and today it's a family. We're having a good day, and I'm here with my family, my cousins, and we're shooting this to make other families have joy and feel great about themselves. So today we're going to be shooting videos to make families feel good about themselves.
What is your name again?
Elvis Chance.
Elvis Chance.
My mom's name is Siku Esperance.
Siku Esperance. Say loud, I want to hear.
Siku Esperance.
Esperance. Okay. Okay.
So,
Okay, now look at me. Look at the camera. Be serious. Okay. Say now.
hi, my name is Gode. We're here with our family to have a nice day and take pictures and take videos. And we're gonna have a fun time. And after this, we're gonna go home and eat dinner. And then tomorrow is gonna be a great day again.
Tesla on the
Wananiita kiwembe, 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 sukari ya wanawake, kiwembe, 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 asali ya wanawake.
Siku ya leo najihisi raha sana ambayo sijawahi kupata before. Kuwa pamoja na mke wangu pamoja na wanangu ni furaha iliyo kubwa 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 zaidi, kwa sababu ni muda mwingi sana ambao nimepoteza, sijawahi kupata wakati mzuri kukaa nao pamoja kama tulivyofanya leo magharibi. Muda mwingi sana inakuwa ni watu tukitoka makazini tumechoka, tunahitaji kulala. Watoto wakitoka mashuleni wanachoka, wanahitaji kulala hivyo hivyo. Kwa hiyo tunajikuta muda fulani tunakosa hata ule wakati wa kutoka nje na watoto kuja kupata wakati mzuri hapa kuvuta upepo wa nje. Swala la kutafuta pesa ni swala muhimu sana, kwa sababu bila pesa si wengine hapo tutakuwa tutalala nje kabisa. Kwa hiyo tunajitahidi kufanya tuiwezayo. Tukipata nafasi ya kutoka nje tunatoka nje, lakini pesa ni jambo muhimu sana, kutafuta pesa. Na ukiangalia maisha ya sasa bila pesa, ndugu yangu, pesa na Mungu ni vitu viwili ambavyo vinaendana sana. Tunamtanguliza Mungu kwanza na Mungu anatupatia nguvu za kutafuta pesa. So walio wengi wetu hapa kwa sasa hapa Marekani ambao tumetokea Afrika, kutafuta pesa kwa hapa ni kwa ajili ya kutegemeza familia, ila yanaanzia padogo afu yanaendelea kuwa makubwa. Sitasema kwamba utajiri hauwezekani, kila kitu kinawezekana, lakini kwa sasa ukiangalia kulingana na makazi yaliyowapo hapa, maisha jinsi yalivyo, watu wanavyotumika hapa, pesa zenyewe hazitoshi hata za kufanya miradi mikubwa ili kujijengea ule utajiri. Kwa hiyo tunaishi hapa kutegemeza familia na mambo ya kawaida yale madogo madogo tu ambayo tunaweza tukahitaji kwa ajili ya familia yetu na watoto wetu. Siku zote wanasema familia huja mbele kabla ya kila kitu. So hilo ni jambo ambalo haliwezi likapingika kwa yeyote yule, kwa sababu familia, bila familia wewe sio chochote. Ndio maana familia lazima tuweke kwa nafasi ya mbele.
Mji wa Boise kwako unauonaje?
Mji wa Boise sasa hivi ni mji wa kwanza ambao umetulia Marekani mzima. Kwa hiyo ningeshauri yeyote yule ambaye ali state zingine zote huku mji wa Boise hapa Idaho pametulia zaidi. Karibuni jamani, nyote mje huku tuenjoy maisha hapa. Yaani watoto wanasoma vizuri, hatunaga yale mashuringi hapa na hapo. Kwa hiyo mji wa Boise, ndugu zangu, nawasihi sana, ni mji mzuri sana, naupenda sana na ningetamani maisha yangu yote mazima niwepo hapa. Ndugu zangu, mnafanya kazi ngumu sana. Mungu azidi kuwabariki kwa shughuli zenu zote.
Lakini unaonaje teknolojia ambayo tunaitumia sasa hizi?
Oh, teknoloji yenyewe ndugu zangu, mnatumia teknoloji ambayo iko ya hali ya juu kabisa. Yaani ukiangalia kadiri mnavyorekodi mambo yenu haya, yaani inafikia hatua unaona kila kitu, hata kakidudu ambao ni kadogo zaidi unakaona. Pia unaweza ukaangalia aliye ana rekodi kwa ni mwingine, lakini hapa na simu yangu hapa mkononi na naona kila kitu. Kwa hiyo ndugu zangu, mambo ni hatari huko. Teknoloji inawaka inawaka kabisa.
It's Pizzo, baby.
Maumivu ya mapenzi, omba utende usitendewe. Inauma sana kwa yule ulompenda mwenyewe. Kwa mahusiano ya